Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Nilipoambiwa kwamba nitakaa mwisho, nilikubali kwa kuona kwamba wageni wetu, wazee wetu, ulama wetu watatangulia kusema, tutastafidi sana kutoka kwao, na pengine licheza tokea kikwazo chochote. Kama nitatangulia mimi nikachukua nafasi, wao wakashindwa kusema kwa kikwazo hicho. Naona ni hiki cha mvua. Hata hivyo tumestafidi kutoka kwao, alhamdulillah, kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amejalia, wamesema tumepata faida. Kikubwa sana tushike yaliyokwishatangulia kusemwa, kama ambavyo Ustadh Muhammad ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani alikuwa kwa unyenyekevu wake. Tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitu kikubwa sana cha kukiiga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, unyenyekevu na huruma alizokuwa nazo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita Ar-Raufur Rahim. Na unyenyekevu, huruma, mapenzi, hizi ni tabia za moyo, ni matendo ya kimoyo, ni sifa za moyo. Moyo ambao ndio msingi wa kutengemaa kila kitu na kuharibika, kwa mujibu wa maneno ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Asema katika moyo kuna kipande cha nyama, kikitengamaa hicho mwili wote umetengemaa, kikiharibika hicho mwili wote umeharibika. Si kwamba chaharibika pengine kitakuwa kimeoza mwili uoze au kiharibike namna gani, ila ni kwamba kuna sifa ambazo moyo wa mtu atakiwa upambwe na sifa hizo. Kama zikikosekana hizo, basi mwili mzima utatenda mukhalafati au mukhalifati, yale matendo yenye kukhalifiana na sheria. Lakini kama mtu atakisafisha kipande cha moyo hicho, kipande cha nyama hicho, moyo wake ukawa msafi, basi yote atakayoyatenda yatakuwa ni mazuri. Ni sawasawa na chombo kama gunia. Magunia siku hizi hakuna, masafleti, sio? Lakini tuchukue gunia au chombo chochote ambacho unaweza ukaweka kitu ndani kama sukari, kama chumvi, halafu kitu kile kikiingia maji, mfano mfuko una sukari ndani, halafu mfuko ule ukaingia maji, kwa hiyo ukawa unatoa maji maji huku nje, maji maji yale atakuwa na ladha gani? Atakuwa na ladha ya tamu, sivyo? Ni hivyo hivyo kama ndani kuna chumvi, maji maji yale atakuwa na ladha ya, kama ndani kuna shubiri, maji maji yale atakuwa na ladha ya shubiri. Kwa ndio moyo na kiwiliwili chako. Kama moyo safi, basi amali za nje zote zitakuwa safi. Na ndio maana kitu cha kwanza kabisa mtu anachotakiwa kuwa nacho Ili awe Muislamu safi, basi amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na akida ndani ya moyo wake, aamini yale yanayotakiwa kuaminiwa, nguzo sita za imani pamoja na tawabi zake. Akishaamini, ili awe Muislamu, atamke kwa ulimi yale yaliyo katika moyo wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii kauli sio kwamba ni kauli itamkwe tu, bali ni kauli inayoeleza yaliyo katika moyo. Kwa msingi ni moyo, halafu ndo zifuatie amali za nje. Sasa swala, zaka, saumu, hija, kama zitatekelezwa hizi lakini moyoni hakuna kitu, manake ni kwamba hakuna Uislamu. Ndio maana tukaambiwa man ata bil imani wal islami jamia fahuwa mu'minun kamilun wa man tarakahuma jamia fahuwa kafirun kamilun wa man ata bil imani wahdahu fahuwa mu'minun, ana sifa ya kuwa ni mu'min lakini kwa sababu moyo wake tayari umefanyaje? Wa man ata bil islami wa man taraka al imana wahdahu fahuwa munafiqun. Kwa nini asiambiwe muslimun naqis wakati atenda nguzo za Uislamu kaacha imani tu? Angeambiwa fahuwa muslimun naqis, lakini hapana, yule anayeleta imani tu ambaye mu'minun naqis, huyu ambaye aleta matendo ya dhahir lakini hana imani, ambaye huyu bwana huyu ni mnafiki. Na akiambiwa ni mnafiki, nifaki ni nawi katika kufuru, nawi iliyojificha, ambayo dhahiri kwa dhihirishwa Uislamu lakini ndani. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. La mwisho anamalizia kwa kusemaje, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba hawa wanafiki ni waongo. Ni waongo katika nini? Nashhadu innaka la rasulullah, kwamba mioyoni mwao hakuna imani, hao hawaamini hilo wasemalo. Kwa hiyo nyoyo, ndugu zangu, ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi, hawe muumini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi ya nafsi yake ni yenye kufuata kile nilichokuja nacho. Kwa mapenzi ya nafsi ni yako wapi? Moyoni. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akakanusha imani kwa yule ambaye hana mapenzi na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule atakayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo ndiye ambaye ni muumini, huyo ndiye Muislamu. Mapenzi yaliyo wapi? Moyoni. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi habatun min khardalin min alkibri. Kibri ambacho kiko wapi? Kwa sifa hii ya kibri iko ndani ya moyo, maana ni sifa mbaya ya moyo hiyo ambayo mtu atakiwa utakashe moyo na sifa hiyo. Ndio ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha fasadat fasada aljasadu kullu. Kuharibika kwake ni kuwa na sifa kama hizo za kibri, kuwa na sifa kama za hasadi. Hasadi ambayo amesemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia, alhasadu yakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab. Hasadi inakula amali njema kama vile moto unavyotafuna kuni, unavyoziunguza kuni. Nini maana yake? Moyo wako ukiwa na hasadi, wewe hutofaulu. Na hakuna sifa kubwa ambayo hiyo ndiyo msingi wa hizo sifa nyingine zote za moyo kama sifa ya unyenyekevu. Na ndio tuambiwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawadhian, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu wewe hutoweza kuwa na kibri. Ukikosa kuwa na kibri kwa unyenyekevu ulionao, Utakuwa msamehevu, hutokuwa na mfundo na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake mifundo aghlabia inaletwa na kibri. Hata hasadi pia, mmoja katika vichocheo vikubwa vya hasadi na kibri, kukosa unyenyekevu. Kwa sababu utatamani mtu asipatwe na neema yoyote, manake atakuwa juu yako. Kule kutotaka mtu awe juu yako ndo kibri chenyewe hicho. Kwa hakuna sifa bora sana ya mwanzo kabisa mtu ajipambe nayo baada ya sifa ya imani kama tawadhu. Tawadhu ni sifa muhimu sana. Ukiwa mtawadhi hata ukarimu utakuja. Kwa sababu kwa tawadhu uliokuwa nayo basi utapenda mtu mwingine aweze kuwa katika hali ya ubora. Mtu aliye na njaa hutopenda awe na njaa, ambaye yule yuko katika unyonge hutopenda awe mnyonge, isipokuwa wewe utaona kwamba huyu mimi natakiwa niwe pamoja naye, awe kama mimi vile nilipatalo mimi naye alipate. Hutotekeleza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kama wewe si mtawadhi. Hatakuwa muumini mmoja wenu, hawe muumini kamili mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachojipendea yeye. Kwa ndugu zangu, nyoyo ndo kitu muhimu sana. Kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Lakini kwa zaman tazkia inatakiwa iwe moyo. Illa man atallaha biqalbin salim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo haitofaa mali wala watoto ila atakayemwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayemjilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo ulio salama. Ulio salama na nini? Usio na sifa ya kibri, usio na sifa ya hasadi, usio na sifa ya mifundo, usio na sifa ya ubakhili. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hatazami Mwenyezi Mungu sura zenu na mali zenu, lakini anachokitazama ni kitu gani? Nyoyo zenu na matendo yenu. Kwanza nyoyo, halafu matendo. Nyoyo zikishakuwa nzuri na matendo yatakuwa mazuri, zikiwa mbaya na matendo yatakuwa mabaya. Ndio nadhari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika anosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.